Mwambino si ni muhuni yule mzinifu. Huwezi kufanya kwa sababu hata ndoa yake yenyewe bado tuna mashaka nayo. Mtu kama Mwambino. Nimekaa naye kwenye ndege masaa 6. Mshenzi yule.
Tuko na DC Mwijaku hapa Serena Hotel. Tumetoka kwenye press moja nzito sana ya kimsingi ya kijamii, lakini tukasema tuzungumze naye mawili matatu bwana, kwa sababu mji nao umekuwa ni wa moto. Atuambie yanaendelea. Mwijaku, kwema?
Kwema kabisa. Kwanza niwapongeze, mmelivalia njuga swala zima la Tanford, Tanzania Trade and Logistics Business Forum ambayo inafanyika tarehe 13 na tarehe 14 pale Dubai. I'm so proud of you kwa sababu it's all about our life. Kwa hiyo uwepo wenu na kutokea kwenu maana mmeonyesha ni opportunity kubwa sana kwa vijana wenzetu au mataasisi au makampuni yanakwenda kupata.
Msamaha aliyokuambia Diamond juzi, mpaka sasa hivi una impact gani kwenye ndoa yako Mwijaku? Maana umesema maana umeachwa sasa hivi uko single. Tuambie, wananchi wanataka kujua ukweli kwenye hilo, maana pia na shemeji yetu ametoa tamko pia.
Masuala ya familia yangu kidogo yapo very critical, na kwa namna tulipofikia siruhusiwi kumtaja mzazi mwenzangu kwanza kwenye mtandao, hilo la kwanza, na ana haki hiyo ya kuzuia kutajwa kwenye mtandao, hilo la pili. Lakini pia lazima nisubiri upande wa pili utakaponiruhusu, kwa sababu jambo tayari limeshaipo kwenye familia, lakini angalizo nililopewa ni kuto kumtaja mzazi mwenzangu kwenye vyombo, kwa sababu yeye sio mtu wa mitandao. Kwa hiyo endapo nitafanya hapa kumtaja tena, nitakuwa tayari nimecreate kuzidi kumwekea tatizo, kwa sababu yeye sio maisha yake haya.
Sasa
Kikubwa mimi navuta subira, naamini wazazi wanaweza wakalitatua. Kama itashindikana basi ni Mwenyezi Mungu amepanga. Ila pia naomba nitoe onyo kwa mtu kama Maimartha, anafurahia anguko la mtu, sio vizuri. Hata kama anajua changamoto zangu, labda huwezi kuwa kuanika kusema mimi nimefanya hivi, maanake kama ugumu umeniwekea ugumu zaidi. Sikupendezwa na mazungumzo yake aliyofanya. Maimartha ni rafiki yangu, ni mtu ambaye muda wote anapiga simu tunaongea. Nipo kwenye changamoto. Sio picha nzuri alifanya sasa kuzungumza mimi nimekamatwa kwa kitu gani au nimechangamoto ya kitu gani. Kile kitu unachokizungumza hujui kina react vipi kwa mwenzangu upande wa pili. Maana najionyesha mimi labda niko proud na changamoto tunayopitia. Sababu anaongea as if mimi nimemhadisia story wakati kitu sio hicho. Kwa hiyo nimuombe Maimartha, kwenye maisha ya ndoa kukiwa na changamoto ajaribu kuchill. Namuelewa sana Haji Manara kwa nini alitaka kumfungulia kesi. Yaani nimemuelewa sana. Unajua wanasema mvua kama haijakunyeshea huwezi kujua ukubwa wake.
Lakini Mwijaku hapo hapo umezungumzia kuhusiana na Manara kumfungulia kesi Maimartha, lakini pia tukirudi nyuma, si ni moja kati ya watu ambao tushafanya interview nyingi sana, ukizungumzia anguko la ndoa ya Diamond na Zuchu mara nyingi sana Mwijaku, sikatae.
Yes.
Ushawahi kufurahia hivyo vitu, ulishawahi pia kufurahia subiri Mwijaku, ushawahi kufurahia pia ndoa ya Zailisa na Manara kuvunjika.
Watu
Kwa nini Maimartha kwako?
sijawahi. Kwanza nitafutie content iliyosema mimi nimefurahia. Mimi nilifurahia anguko la Manara, sikufurahia ndoa ya Manara na Zailisa kuanguka. Nenda kaangalie. Nilifurahia anguko lake kwa sababu mimi leo huwezi kuna Yaani akikosa furaha.
Anguko la nini? Anguko la nini? Ya nini?
Si ndio chochote kile?
Kipi?
Yaani kitu chochote akikosa furaha mimi I'm so proud.
Sosi yake ni ndoa, lakini hii sosi ni ya anguko la Manara ilikuwa ni ndoa.
Hapana, furaha ipo kwenye ndoa. Hapana, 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 mambo mengi yana msongo wa mawazo. Alichelewa, kuna vitu sisi tumekuja mjini tumempita. Kwa hiyo vitu vingi vilikuwa vinamshurutisha kichwani mwake.
Okay. Vipi kuhusu kwa Diamond na Zuchu?
Kwa hiyo sababu Mwambino si ni muhuni yule mzinifu. Huwezi kufanya kwa sababu hata ndoa yake yenyewe bado tuna mashaka nayo. Mtu kama Mwambino. Nimekaa naye kwenye ndege masaa 6. Mshenzi yule. Masaa 6.
Mwijaku, ni kweli mkeo hayupo nyumbani?
Ndio maana nimesema changamoto tupo, familia inafuatilia.
Ni hayupo nyumbani, ni kweli?
Yes.
Okay. Sawa. Na mtoto wako pia?
Sasa unajua wewe kama hujaishi na mke, yani huwa changamoto zikitokea lazima mtoto asaidi na mama.
Okay.
Yani by any means. Labda kama hujawahi kuishi na mwanamke. Kama umeishi na mwanamke, changamoto yoyote inayotokea mtoto lazima asaidi na mama.
Sawa.
Na usitumie force uanze kumchukua mtoto, hujui mtoto atalishwa nini. Kwa hiyo una chill, inna Allah ma sabirin.
Ila Mwijaku
Okay, sawa. Mwijaku hapo hapo kwenye issue ya mali umezungumza kwamba baadhi ya una pikipiki tu.
Mimi sina mali ninaomiliki. Mimi nina pikipiki, na pikipiki nilipewa baada ya kufanya Tangazo na taasisi fulani na nyingine nilinunua mwenyewe.
Kwa hiyo hata ile gorofa sio la kwako.
Gorofa sisi nilijenga ni mali ya Marichui.
Ni la kwako la kwako.
Ile gorofa ni mali yangu, lakini nilikuwa wakati nipo kwenye ndoa.
Unainadi mara nyingi unasema kwamba
Ni ndio ni pesa yangu ndio nimejenga, kwani pesa nani?
si umesema huna chochote
Yes, sasa kitu nimeshakijenga, nimeshamkabidhi mtoto wangu kwenye makaratasi, nimeshamkabidhi Marichui.
Kwenye makaratasi.
Kwa sababu hajafikisha miaka 18, maana yake mimi na mama yake ndio tunasimamia. Akifikisha miaka 18 automatic sisi tunakuwa hatupo responsible. Kwa hiyo Marichui maamuzi yake, aliuze, alifanyaje ni maamuzi yake.
Lakini
Ila nimelijenga kwa pesa yangu mimi hapa.
okay.
Ah, umemwandikia.
Kila kitu hadi tofali, hadi matofali pale
Kwa maneno ni Marichui.
Lakini Mwijaku, kupitia media hizi wewe ni mara nyingi sana umeonekana umekuwa ukimkwaza sana mkeo, na sio mara moja.
dukani ni Mwemba. Wewe lini wewe unakaa na mke wangu mpaka ujue namkwaza?
Tunaona
Kona nikimfurahisha wewe unajua kama nimemfurahisha.
hauoni nafasi nzuri kwa ajili ya kumuomba msamaha kupitia kamera hizi.
Wakati unamnunulia gari.
Yes, umeongea jambo zuri sana, jambo zuri sana Roja. Nichukue nafasi hii nimwambie tu mzazi mwenzangu. Of course nimepiga marufuku kulitaja jina lako ni mtandao, lakini nimwambie mzazi mwenzangu. Inawezekana nina mabaya mengi sana nimefanya. Inawezekana nimemkwaza kiasi kikubwa, lakini akumbuke mazuri yangu, mema yangu. Akumbuke 2013 wakati sina kitu rafiki nilivyokuwa napambana juu yake. Akumbuke namna gani nilivyomsumbua marehemu Ruge Mutahaba anisaidie connection naye akapata kazi ya kwanza Benki M. Akumbuke namna gani nilivyompambania kutoka tawi moja kuja tawi lingine. Na akumbuke kipindi ambacho alipitia changamoto kubwa, nilikubali kuriski kila kitu kwa sababu yake. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii nimwambie I'm so sorry kwa chochote ambacho kimemkwaza, I'm so sorry, lakini natamani sana kutompa nafasi shetani, kutompa nafasi shetani na muhitaji kwenye maisha yangu. Without her, without my family I'm nothing. Na miss Marichui, na miss yeye, na miss uwepo wao. Na sio kama napenda ninavyosafiri, ni kujaribu kujiweka kuwa na furaha. Na labda na I'm sorry nitaweka wazi zaidi ili jambo, najua nyinyi mmejua juzi, lakini we are not okay.
Na kwa nini uliamua kuliweka kwenye mitandao Mwijaku? Kwa nini isingekuwa kawaida?
Niliona nashindwa kwa sababu litakuja mbele litaniumiza.
Okay.
Kwa sababu kuna siku niliwahi kujua nipo kwenye kampeni na Vido akaambia Nice aligesi kitu. Nikajaribu kukataa, lakini nikikaa mwenyewe nashindwa. Kwa hiyo mbele itakuja kulipuka, alafu nitakuja kulipukia bali niwe katika mazingira mabaya. Naweza kupata mshtuko nikaanguka nikafa. Ndio maana nimeamua ku speak out.
Inaonekana hili zito Mwijaku, tofauti na mengine makosa ambayo labda ushayafanya nyuma.
Kila binadamu anapitia kwenye changamoto. Pengine Mungu alinipangia hii changamoto yangu.
Mwijaku,
Lakini inshallah biidhnillah.
watu wanalaumu sana. Kwa nini mambo ya familia yako umeamua kuja kuyaweka nje? Tena baadhi ya wanaume wenzako
Sasa nimeshashindwa. Nimeshaomba msamaha, nimeshindwa, nifanyeje? Pengine labda nikisema huku naweza nikasaidiwa akaona hata kidogo labda binadamu.
Mwijaku, mke wako mtu wa dini, wewe mtu wa dini na wazazi.
Najua nimeshapambana kote.
Ni kweli ulifumaniwa?
Sijafumaniwa. Mimi toka niingie kwenye ndoa sijawahi kufumaniwa. Sijawahi kucheat ndoa yangu. Tena naomba niweke very clear. Sijawahi kucheat ndoa yangu. Moja, msichanganye trending za mtandao na real life. Toka nimeingia kwenye ndoa yangu sijawahi kucheat. Mimi hapa. Acheni na skendo za Mwijaku mnamuona hapa, namzungumzia Mwemba. Kuna Mwijaku ambaye anatengeneza trending na kuna Mwemba ambaye mume halali wa mama Marichui. Nipo makini maana ile barua niloipata kutoka na jina. Niko makini sana. Wa mama Marichui.
Sawa.
Kwa hiyo sijawahi. Kwa hiyo ukiniambia dhambi ya kucheat.